MARIA SARUNGI ameweza kuandika kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X mara baada ya kuweza kuona Katibu Mkuu Emmanuel Nchimbi aliweza kuzungumzia kuhusiana na no reform no election, huku akiwataka wale wote ambao hawana imani na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema basi kukimbilia huku ambako chama tawala kina hitaji watu wa kuweza kuongoza na kugombea nafasi mbalimbali. Wale wote ambao wanahitaji ubunge basi wana nafasi ya kuweza kuja huku. Sasa alichokiandika MARIA SARUNGI amesema, ila Nchimbi, nimeeleza sana humo unafiki wako na huu ni mfano mzuri. Yaani we na mama yenu hamtaki wanachama wengine agombee urais na umakamu kinyume na katiba yenu. Leo unasema eti utawaunga mkono wanaotaka kugombea kupitia Chadema. We wape kadi waende kugombea CCM tena, mchuane hadi kwenye urais na umakamu. Hapo tutajua we si mnafiki na mzandiki na tutaelewana tu. No reform no election inawapanikisha madhubuti sana na vikangarusi vyenu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza anasema wachukueni Nchimbi muweke nafasi ya Mhombea. Mtu mwingine anasema kwamba hawa njaa 55 waambie Nchimbi aweke nafasi wagombee CCM watapata, na shauri chama kiwafute wanachama wote waliopelekea nguvu kwingine, yani damu za watu wanaona ni mradi wao. Mwingine sema Chadema ni tumaini la Watanzania wengi, ila kwa jinsi chama kinaendeshwa tusitegemee mabadiliko. Hiki chama hakifiki 2027 kitakuwa kishajifia kitambo sana. Mwingine sema wewe huwa unakurupuka, unachokieleza ni tofauti na ambacho umekiandika. Shida kushindwa mitandao masaa 24 na kutaka kila mtu awe wa kwanza kuposti. Mwingine sema hao G55 ni akina Halima Mdee watafukuzwa, lakini wataenda kugombea au kupewa bunge wa kuteuliwa, watapita nao watatuambia bado ni wanachama. Mwingine sema ila jamaa hawana huruma na kodi zetu kabisa, wanatumia hadi kodi zetu wenyewe kubaki madarakani kweli, kwa kuhonga wapinzani mabilioni ili wasalitiane huko, ndizo sifa zao. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika ndugu yetu MARIA SARUNGI, na baadaye watu wakawa wametoa maoni yao.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.